Karibuni tena katika chaneli yangu, kwa jina naitwa Haikael Mrema, na leo nimekuja na video nyingine ambayo nitaenda kuwaonyesha my skin care products. Guys, kama mnavyoona uso wangu una rashes, yani hapa hapa nilipofikia ni hatua kubwa sana. So nilikuwa nina rashes kama zote na hapa ni zimepungua, imebaki hii sehemu tu ndo sehemu kubwa ya uso wangu ambayo it is still healing. Na leo nitaenda kuonyesha sabuni pamoja na mafuta ninayoyatumia. It has been 2 weeks tokea nimeanza kutumia hivi vitu na vingine nimenunua jana, so still bado sijatumia, but they say it's beautiful, it's good, so I'm going to test it, na nikija na video nyingine another time mtaona progress yake. So kama bado hujasubscribe, please bonyeza hapo palipoandikwa subscribe ili uweze kupata notification. Jamani, I'm fixing this light. Yani sijui inaonekanaje. So kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo palipoandikwa subscribe, na ukishabonyeza subscribe vitakuja vikengele. Bonyeza kile kikengele ambacho kinalia ili uweze kupata notification kwenye kila video ninayopost, utakuwa wa kwanza kupata notification. So nitaenda kuonyesha vitu ambavyo ninavitumia kwa sasa hivi kwa uso wangu na mwili wangu. Nilikuwa nimeharibika guys. Nikiweza kuweka picha pembeni ya jinsi nilivyokuwa nitawaonyesha. At least now ndo naweza nikasema I'm in a good place, ambayo naweza nikasema at least uso wangu umeanza kurudi. As you can see nimekuwa mweusi mweusi mweusi. Tukianza na sabuni ambazo natumia. Kwanza nina hii sabuni. Hii sabuni ni ya limao. Kusema ukweli, katika sabuni ambazo zimenisaidia ni hii hapa, na nikipata boksi lake nitaliweka, nitaonyesha boksi lake. So hii ni sabuni ya kwanza, ni ya limao na tangawizi I think. Nitaonyesha boksi lake pembeni hapo. Sabuni ya pili hii ni Mena. Hii Mena najua mnaijua, nilikuwa naitumia kipindi nyuma, inang'arisha uso balaa. Hii inatoa mabaka baka na chunusi. Hii inafanya uwe soft na ung'ae. Yani I trust this. Kwa hiyo hii sabuni ni the biggest help kuleta karangi fulani amazing. Na kama wewe ni mfuati, inaitwa Mena. Mena ziko nyingi, kuna ya mchele, kuna ya asali, kuna ya hii ni Mena ya nini? Hii ni Mena ya nini? Ni ya nini Mungu wangu? Sijui ni carrot? I don't remember, lakini yeah. Hii ni ya njano, nyingine zinakuwa na rangi, lakini kama unataka ni ya njano yenyewe. So this is the best, na nishaifanyia review mara nyingi sana na mmeshaona kwenye video zangu nyingi naitumia hii. This is nice. Na hii hata bado sijaifungua, ndio kati ya sabuni nilizopewa jana. Kuna mtu tu alikuja akaniambia tumia hii sabuni, so hata bado sijaifungua. Ni kwanza ni new, inaitwa 7 Day Whitening Cucumber Lemon Kojic White Soap, inaitwa Kojic. I don't know kwa nini haufocus. Inaitwa Kojic. So still ni new. Oh, this might be good. So sijaanza hata kuitumia and I will try. Nitaitumia for the week. Nitaacha hizi nyingine zote, nitaanza kuitumia hii kuanzia kesho wiki nzima, alafu then nione progress yake, kwa sababu unajua ukimix huwezi kujua nini kimekutibu. Yeah, you never know nini kimekutibu. So nitaitumia hii kwa wiki nzima, then nitaangalia kama inang'arisha ama inatoa makovu. Yeah, but nimeambiwa ni nzuri, ni very nice, ni very nice. So nina haya mafuta ya nani? Nini Mungu wangu? Ni karafuu. Hii miti yake inakuwa kama minazi. Nini Mungu wangu? Mungu wangu.
Nitaweka jina yake pembeni nikikumbuka. So haya mafuta ninapaka nikiwa nalala tu usiku, nikishaoga, nikishafanya kila kitu napaka haya mafuta. So nilipewa na hawa baba wa sokoni. You know those guys knows a lot. Wa baba mmoja wa Kiislamu, mtu mzima kidogo, alinipa mafuta akaniambia, mwanangu, wewe unapaka unavyolala usiku tu, usipake asubuhi wala unavotoka nje wala unavoenda kwenye jua, no, paka usiku unavolala. Unajua ukiwa unahitaji bwana kupendeza, you will do anything in order to look good. So huyo baba kaniambia wewe unapaka unavolala. Kwa kweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, nimepaka karibia mara mbili tu nikayaacha. So siwezi kusema a lot kwamba imenisaidia au nini, kwa sababu as you can see ilikuwa hapa, nimepaka tu hapa hadi hapa, yani ni mara mbili au siku tatu, nikaona no, usiku siwezi kupaka chochote ninapolala. So hii ni moja ya my skincare routine. Tukija mafuta mengine ambayo napaka ni haya. Can you focus please? June and Jolie. Oh my God, napaka vitu ambavyo hata sijui. So hii ni whitening cream ya kung'arisha, I can say. Na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, nina kama wiki tokea nimeanza kuipaka. Ni mpya kabisa, hata ukiangalia ndani bado imejaa, ni mpya kabisa. So nina a week since nimeanza kuitumia. I can't say much about it kwa sababu kiukweli siipendi. So niwaonyeshe kitu ninachokipenda. Ni my Botoa. This is the 99% of my face and my body. The color that you are seeing now is because of this 99%. This Botoa. Yani hii lotion ni kiboko, very kiboko. Kiboko ya njia, wasiwasi ondoa. This lotion, yani kiboko ya njia. So na price ni 30,000 I think. Kuna fake na kuna original, so be careful. Kuna fake na kuna original. Very nice. Yani usiongee, ni a very nice lotion. Nzuri sana sana sana, inaitwa Botoa na watu wengi wanaitumia wanaijua. Very nice. So last but not least ni hii hapa, my body lotion, inaitwa Influence. It's very beautiful na very nice. Jamani, yeah, it's focus. Focus. Yes, inaitwa Influence. Hii ni body lotion. Yeah, hii nimeitumia sana. As you can see, imeisha kabisa. Body lotion ni nzuri sana. Na ninayo the whole package, yani iko kwenye box hivi. Kuna hand sanitizer yake, kuna perfume, kuna spray, kuna body lotion, kuna shower gel yake. Yani ilikuja the full package, ina kama item 8 za kuhusu urembo na mwili na kila kitu. So hivi ndio vitu ambavyo navitumia nao kwa ajili ya uso wangu. Kwa kweli kwa hapa nilipofikia, I'm thanking God kwa sababu I was black, yani nilikuwa mweusi, nilikuwa nina vichunusi, nilikuwa na makovu. So nowadays I'm starting to look beautiful again. I'm starting to come into my normal life na my skin is coming to life as you can see. So guys, hivi ni vitu vichache ambavyo navitumia. Na asanteni sana guys kwa kuangalia video zangu. Usiache ku comment, ku like na kusubscribe. Pia comment down below wewe unatumia nini ama nini umependa ambacho utumie. Kila kitu kiko madukani, na kama unahisi labda ngozi yako ni very sensitive, please usitumie vitu kama hivi.